Leo nakuletea stori ya mwamba mmoja hivi. Huyu mwamba alimpenda binti bila kujua kwamba huyu binti anayeimba baa ni mfanyakazi wake aliyekuwa anamdharau sana. Hivyo usitoke, endelea kuwa na mimi kujua visa mkasa katika stori hii. Mzigo wetu unaanza, tunamwona Jina akiwa ofisini kwake. Mara tunamwona Femi ambaye ni bosi wake Jina anaingia ofisini kwake. Femi akamwambia Jina muda wa kikao ukifika amkumbushe. Mara bosi akachoma ndani. Baada ya muda kidogo tu kupita, binamu wa Femi anayeitwa Mike akaja pia. Huyu mwamba pia naye anafanya kazi hapa. Femi akamsalimia Jina. Jina bila malingo akaitikia. Wakati huo Femi akiendelea kumwaga mistari kwa Jina bila kujali mazingira ya ofisi. Mara mwamba huyu hapa akatoka, akawatazama wote wawili kisha akaondoka kwenda nje. Mara ghafla Femi anamwambia Mike kwamba aachane na Jina, maana Jina yuko level ya chini sana, hafai kudeti na mtu kama yeye. Sikiliza binamu, mtu kama wewe haifai kutembea na mtu wa level ya chini, maana yule sio type yako. Hebu tafuta watu wa level yako. Huku ndani tunamwona Jina akiwa anaongea na mfanya usafi. Inaonekana Mike anakupenda eh? Ananipenda wapi? Mimi nasikia kama ananitamani tu yule kaka. Hapana, anaonyesha anakupenda. Angekuwa anakutamani ungemuona tu. Jaribu kuongea naye vizuri. Kisha mwanamdada alichukua ndoo yake na kwenda kufanya usafi ofisini. Leo Jina anaonekana akiwa amepumzika nyumbani huku amechoka sana. Akiwa anaongea na simu, mama yake alimwambia baba yake hana hali mbaya sana. Hivyo mwanangu, baba yako ana hali mbaya sana na wewe ndio mtoto pekee hapa nyumbani. Tafadhali tusaidie kiasi chochote kile cha pesa tumsaidie baba yako. Jina alionekana mwenye kuumia sana baada ya kusikia kauli ya mama yake ikiongea kwa unyonge. Jina alimwahidi mama yake kwamba atamtumia hiyo pesa japo kwa sasa hakuwa nayo. Tukiwa upande wa baa, tunamwona Femi pamoja na Mike wakituliza moyo kwa bia moja moja. Rafiki yake Jina baada ya kufika nyumbani alimwambia Jina, kutokana na kipaji ulichonacho wateja wengi wamekuwa wakikuulizia sana kutokana tu na burudani ambayo ulikuwa unaitoa kila weekend. Manager ameamua kutoa ofa kwa ajili yako, uwe mfanyakazi mmojawapo wa kuwa unatumbuiza katika baa ile. Jina akamwambia rafiki yake, ni kweli kabisa, ila mimi sitegemei mziki. Na kesho yake tunamwona Jina akiwa ofisini, mara ghafla anaingia ex wa Femi. Jina ameshindwa kumzuia kabisa huyu bidada. Bidada anaingia na kukaa kwenye kiti na kuongea na Femi. Lengo la dada huyu ni kumwomba msamaha Femi, warudiane waishi kama zamani, kwa sababu alimfumania na mwanaume mwingine akiwa anamsaliti. Huyu dada anaitwa Jesse. Baada ya kuona Fei anapiga simu, Jesse alimwambia upo sawa, bado nakuhitaji, nipe nafasi ya mwisho. Bidada alipomaliza kuzungumza hayo aliamka na kuondoka. Upande wa pili tunamwona Jina akiwa anarudi nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake alimkuta baba mwenye nyumba amekaa akimsubiria. Baba mwenye nyumba akamwambia Jina, nimekuvumilia sana, hivyo naomba utoe vitu ndani mwangu kisha uondoke. Jina aliamua kufunguka, akamwambia kwamba mvumilie tena, ampe mwezi mmoja, maana baba yake anaumwa, pesa alionayo anataka mtumie baba yake ili apate matibabu. Mzee wa nyumba akamwambia Jina, nyumba yangu ni muhimu sana kuliko baba yako. Baba yako anihusu, ila nyumba yangu inanihusu mimi. Ulipotoka kijijini kwenu kuja kuishi mjini, ulitegemea kuja kuishi kwenye nyumba ya baba yako? We mpumbavu nini? Naomba utoe vitu vyako nipishe kwenye nyumba yangu. Jina aliumia sana, aliamua kuingia ndani na kukuta mzee baba ameshaweka bonge la kufuli. Alitoka nje akamwambia, tafadhali naomba unielewe, baba yangu anaumwa, nataka nimtumie pesa apate matibabu. Mzee baba akamwambia, mimi baba yako anihusu, ninachotaka ni kodi yangu ya nyumba. Baada ya usiku ule kuingia, tunamuona Jina akiwa anajiandaa kwenda baa kuperform. Kwa kuwa mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kwake kwenda kuperform, lakini ilibidi aondoke kwa sababu pesa aliyokuwa amekusanya alimlipa mzee mwenye nyumba. Upande wa pili tukiwa baa, tunamuona Fei na ndugu yake wakiwa wanaombea kinywaji kabla ya kukinywa. Mara kwa mbali tunasikia sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Kutokana na uchungu aliokuwa nao juu ya baba yake, aliamua kuimba nyimbo kuhusu maisha yake. Mimi nisiongee mengi sana, hebu tusikie bonge ya nyimbo hii.
Mwanao Jina nakumbuka, baba yangu ulinikuza vyema, kwa mapenzi yako nimesimama. Uliniambia hakikisha unaishi, ulinifundisha njia. Katika kila hatua ulikuwa bega langu, ulinifundisha upendo na heshima baba, kwa juhudi zako.
Wakati huo nyimbo ikiendelea kuporomoshwa na mwanadada Jina, kwa mbali tunamwona Femi kama moyo wake nyimbo imemkonga hivi. Kiukweli mwanadada akaamua kutoa mashairi ambayo yaligusa moyo wa kila mtu. Baada ya Jina kufika nyumbani, kaamua kumpasha habari rafiki yake kuwa kamuona bosi wake. Ndipo rafiki yake akamuuliza, unahisi itakuwaje? Jina akamwambia, wakati huo ninaimba nilikuwa nimevaa maski, kwa hiyo hakuweza kunigundua kabisa. Leo tunamwona bwana mkubwa hakuweza kuvumilia kukaa kwenye kiti. Jina aliendelea kuimba kwa hisia sana, huku Femi aliendelea kumpatia minoti Jina. Femi aliamua kuweka wazi moyo wake kwa ndugu yake. Kiukweli ni Nimenata na huyu bidada, ameugusa moyo wangu, ameziteka hisia zangu. Mbali na uimbaji, kiukweli nimempenda jinsi alivyo. Wakati huo Jina akiwa chumbani anajiandaa kuondoka kurudi nyumbani kwake, alipokuwa akitoka mara kauona mkoba wa bosi wake. Mara tunamuona Femi ofisini pakawa pakaliki, kumbe alikuwa anatafuta ule mkoba. Mara kidogo tu Jina akaingia ofisini, akaulizwa, vipi umeshanionea mkoba wangu? Jina akamwambia sijauona bosi. Femi akawaza sana, kisha akatoka nje. Mara chapchapu akampigia simu rafiki yake akamwambia, bila kuchelewa naomba uniletee huo mkoba upesi. Upande wa pili tunamwona Femi akiwa anazungumza na meneja wa baa, akamuuliza, kuna begi nilisahau jana hapa, unaweza kuwa umeliokota? Ndipo mhudumu akamwambia sijaona begi wala mtoto wake begi. Ndipo Femi alipochanganyikiwa zaidi. Wakati huo Femi akirudi ofisini kwake alishangaa kuona begi lake likiwa juu kwenye meza ya Jina. Akamuuliza, hili begi limefikaje hapa? Jina alimtazama bosi wake huku anafikiria ni vipi amwambie. Kisha Jina akapata mbinu ya kumwambia bosi wake. Baada ya Femi kuambiwa aliyeleta begi ni nani, bosi alionekana mwenye furaha sana. Usiku tunamwona Femi pamoja na Jina. Femi aliamua kuweka wazi kuhusu upendo alionao juu yake. Mbali na yote hayo, akazidi kumshukuru sana kumletea mkoba wake, kwani kulikuwa kuna nyaraka mbalimbali za serikali. Ndipo Jina akaamua kupanda gari na kuondoka. Wakati huo Femi alibaki na kumwangalia huku akimsisitiza kesho waonane. Asubuhi yake baada ya mapambazuko, alionekana Jina kuchoka sana akiwa amesinzia baada ya kufanya kazi. Mara bosi aliingia. Ile kuingia, si Jina akashtuka. Bosi akaruka naye, naona umebadilisha ofisi kuwa kitanda eh? We mjinga nini? Au kazi imekushinda? Unalala asubuhi asubuhi, usiku ulikuwa wapi? Baada ya kumaliza kumgombeza Jina, aliamua kuingia ofisini kwake. Baada ya pilika pilika ya siku nzima, usiku ulivyofika, bosi akaamua kumpigia simu mwanadada. Tunaweza kuonana usiku wa leo? Jina alifikiria sana ni vipi amjibu bosi wake, lakini aliamua kumdanganya kwamba yeye hayuko sawa, anajisikia kuumwa, yawezekana wafanye siku nyingine. Baada ya siku kupita, siku hiyo bosi akaamua kumnunulia perfume mwanadada, akampatia kama zawadi, akamwambia hii utakuwa unapulizia muda wako wote unaojisikia kuipuliza. Baada ya Femi kufika nyumbani, akili yake yote ikawa ipo kwa Jina. Mawazo, akili na mwili vyote vikawa vipo kwa Jina. Uvumilivu ukawa umemshinda, akaamua kumpigia mwanadada. Ndipo akaanza kulonga. Bosi akamwambia, hakika naomba leo nikwambie jambo moja. Kiukweli unazidi kuchanganya moyo wangu. Wewe ni mzuri sana Jina, naitamani kuiangalia sura yako ukiwa hauna maski. Jina akashangaa sana, akamuuliza, mimi ni mzuri? Sidhani kama mimi ni mzuri, na kuhusu sura utaniona tu, ipo siku utaniona. Bosi alifurahi sana kuongea na Jina, kisha alimpiga busu la mbali. Kesho yake asubuhi, Femi akiwa amekaa ofisini akiwa anapanga mikakati ya siku nzima, mara aliingia Jina. Femi alimtazama kwa dharau sana, akamuuliza, unahitaji nini? Jina akamwambia, nimeagizwa na yule mdada mvaa maski. Ndipo bosi aliposikia mvaa maski, mara sura ikabadilika ikawa yenye furaha. Akamuuliza, bado yuko hapo nje? Unaweza kumuita? Jina akamwambia, hapana, kanipatia chakula tu na kuondoka, maana alikuwa kwenye usafiri. Hii ni siku nyingine tena, mara tunamwona Jina akiwa anaongea kwenye simu na mama yake. Mama yake alishukuru sana, kwani pesa alizotuma zilitosha kabisa kumtibu baba yake. Baada ya muda, Jina anagundua bosi hajafika ofisini, anachukua simu na kumpigia bosi wake. Baada ya bosi wake kupokea, akamwambia anaumwa homa na mafua. Jina akaelewa, akaamua kubadilisha simu, yaani namba ya binti mvaa maski. Kwa kuwa Jina upendo umeshaanza kukolea moyoni mwake, jioni akaamua kumtembelea mwamba. Jina akaamua kumtengenezea mwamba supu. Femi aliipenda sana. Usiku ukaingia, Femi akamwambia alale hapa, hivyo ataondoka kesho. Tunamwona Jina akipokea simu kutoka kwa mama yake akiambiwa kuwa baba yake amefariki. Pale pale anatokea Femi. Wakati huo Jina ametoa maski. Femi aligundua kumbe Jina ndiye yule binti aliyekuwa anampenda sana na ni binti aliyekuwa anamdharau sana ofisini kwake. Siku ikawa kitofauti sana kwa Jina, alionekana mwenye majonzi na huzuni kubwa sana kumpoteza baba yake. Siku iliyofuata alionekana Femi akiwa amekaa na mawazo sana. Ndipo alikuja mwanadada na kuomba ruhusa ili aweze kwenda kijijini kwao. Kabla hajamaliza maongezi, bosi aliamua kumwachisha kazi na kumwambia atoke nje ya ofisi yake. Jina alimtazama sana bosi wake, kisha alivuta upepo na kutoka nje bila kuongea lolote. Siku zilivyozidi kusonga mbele, ndipo hali ilipozidi kuwa ngumu kwa bwana mkubwa. Kwa kuwa alikuwa amezoea kuongea kila mara na Jina, uvumilivu ulimshinda. Ndipo alipoamua kwenda kwa rafiki yake na Jina. Rafiki yake alimwambia Jina hayupo, amesafiri na sijui anarudi lini. Bwana mkubwa baada ya kusikia taarifa hiyo ilimvunja maini na utumbo. Baada ya siku, Jina aliamua kurudi mjini ili kuendelea na shughuli zake za uimbaji. Usiku mmoja, Jina pamoja na Femi ndipo walipokutana na kukubaliana kuishi pamoja.
Kwa